Kwa majina naitwa Lydia Mafole, ni afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Pwani. Leo tumekuwa na tathmini ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kibaha, ambako wameweza kuhudhuria wadau mbalimbali wakiwemo vituo vya kulelea watoto wadogo mchana kutoka halmashauri hii, lakini pia wameweza kuhudhuria wadau mbalimbali ikiwemo mdau na mtekelezaji. Alizungumza mambo mengi kuhusiana na malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, na hii tathmini tunategemea itafanyika katika halmashauri zingine 7 za mkoa wa Pwani. Baada ya hapo basi tutafanya tathmini katika ngazi ya mkoa. Lakini hatukuacha pia, kwa sababu kuanzia tarehe 25 mpaka 30 kutakuwa na maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii ambayo itafanyika Dar es Salaam katika chuo cha ustawi wa jamii pale Kijitonyama. Kwa hiyo tumelizungumzia pia swala la ushiriki wa wadau mbalimbali ikiwemo wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, makao ya watoto, ili waweze kushiriki kwa wingi wao. Kwa hiyo tumekubaliana hilo kuwa watashiriki kikamilifu kama kilivyopangwa. Hasa ya kufanya hii tathmini ni hii tathmini inafanyika katika halmashauri ni kila robo mwaka, lakini kimkoa huwa tunafanya mara mbili. Lengo hasa ni kutathmini swala la huduma zilizotolewa katika maeneo yale matano ambayo ni afya, lishe, lishe bora, malezi yenye mwitikio, ulinzi na usalama wa mtoto pamoja na fursa za ujifunzaji.
Mary Michael Masi ni afisa ustawi wa jamii ambaye ni mratibu wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana na makao ya watoto yatima wanaoishi katika mazingira hatarishi 324 ambao vimesajiliwa ni 184. Tunaendelea kuwahamasisha na kuvifuatilia na kuviboresha. Lakini pia malezi yalikuwa yana changamoto mbalimbali ndani ya vituo. Baada ya kuendelea kuwaboresha na kuwapitisha katika miongozo mbalimbali, namna bora na njia bora za utoaji wa huduma, wameendelea kuboreka. Lakini pia kumekuwa na kesi nyingi tunazipokea kwa ajili ya malezi ya watoto, especially masuala mazima ya migogoro ya familia. Migogoro ya familia imefanya wazazi kuwaacha watoto mtaani na kutokuwapeleka katika huduma za msingi. Kwa hiyo tunajitahidi kuishughulikia na kuhakikisha kuwasihi wazazi na walezi wahakikishe watoto wanapelekwa katika vituo vya malezi, wakalelewe huko. Na hata panapopita migogoro katika ndoa na katika familia, basi watoto wasiumie, kwa sababu sio wakati wa kuumia, ni wakati wa kupata faraja. Na hizi huduma tumeendelea pia kuwaelimisha walezi na walioko ndani ya vituo vya watoto wetu, lakini pia mikutano mbalimbali inayofanyika ya wazazi katika vituo, wamekuwa wakitushirikisha maafisa na kufika kuzungumza na wazazi washiriki katika malezi ya watoto. Hatua za mtoto ambazo anatakiwa kupita chini ya miaka 5 zinahitaji ushiriki wa maeneo yote muhimu. Zinahitaji ushiriki wa walezi wa vituo, ushiriki wa wazazi, lakini na wale watu wote waliowazunguka watoto. Kwa hiyo tunaona mazingira yanakwenda ni mazuri, lakini kwenye masuala mazima ya malezi jumuishi tuna ushirikiano mzuri sana. Tunafanya kazi kwa ukaribu na maafisa afya na maafisa lishe, lakini pia na elimu kwa kuzingatia yafuatayo. Cha kwanza, umri wa watoto. Kuna umri wa watoto wa kuwa katika elimu ya malezi, lakini kuna umri wa watoto kuwa katika elimu ya awali. Kwa hiyo halo tumeendelea kulifundisha sana, watu walizingatie. Wale wanaohitaji kuwepo katika elimu ya malezi, ina maana daycare centers, basi wanatakiwa kuwepo kule na walelewe kwa kufuata sheria na miongozo. Wale wanaotakiwa kuwepo elimu ya awali, hawa wako chini ya elimu msingi. Kwa hiyo wawepo kule na wafuate taratibu kwa mujibu wa taratibu za elimu msingi. Kwa hiyo tumeendelea kuhamasisha. Maafisa lishe tunafanya nao kazi kwa ushirikiano mzuri. Tunapoona pana changamoto ya lishe, basi tunawashirikiana nao na kupita katika vituo vyetu kuweza kutoa elimu mbalimbali ya kuhusu masuala mazima ya lishe, na wamekuwa wakifanya hivyo. Lakini pia sisi wenyewe katika vikao vyetu vya ndani vya hapa na pale tumekuwa tukishirikiana. Tunauliza masuala mbalimbali yanayohusu lishe, namna ya kuwashauri. Basi kwa pamoja tunaona tunajenga manispaa ambayo inakuwa na afya iliyo bora, hasa kwa ustawi wa watoto wetu wa leo na wa kesho. Ikizingatiwa hawa watoto tunaowalea leo ni taifa la leo na kesho. Hatusemi ni la kesho kama tutaliharibu leo. Lakini pia masuala ya ulinzi na usalama tumeendelea kuyapa kipaumbele sana. Tumeendelea kutoa elimu kwa watendaji wa kata na mitasa katika manispaa yetu ya Kibaha, ambapo tumewapa elimu njia bora ya kuwapokea wahanga wa ukatili, kuwashughulikia, namna ya kuwapokea watoto waliofanyiwa ukatili, kuwashughulikia, na hasa kutumia mfumo wa rufaa. Mfumo wa rufaa ni muhimu sana. Yako maeneo ambayo unaweza ukayafanya katika mamlaka yako ya kiutawala na uwezo wako wa uelewa, lakini yako Maeneo ambayo utahitaji utoe rufaa sehemu nyingine ili mteja aende akasaidike zaidi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Lakini pia masuala ya ulinzi na usalama tumeendelea kuyafanyia kazi vizuri pia kwa kushirikiana na dawati la polisi. Dawati letu la polisi linafanya kazi vizuri, tunashirikiana vizuri sana. Lakini mashauri ya watoto mahakamani tumeendelea kuyasimamia kuhakikisha watoto wanapata haki zao za msingi. Haki za msingi ni muhimu kwa watoto wetu. Kwa hiyo kesi imeendelea kushughulikiwa mahakamani, zipo ambazo zinaendelea kwa kipindi hiki. Tunaona kuna kesi kama 10 ndani ya manispaa yetu zinazoendelea mahakamani ambazo afisa ambaye ana dhamana ya kusimamia kesi hizo anaendelea akizisimamia na ziko katika hatua mbalimbali.
Kwa jina naitwa Elibariki Peter Mpondo, ni mwenyekiti wa Daycare Manispaa ya Kibaha. Kama wamiliki wa daycare, tumekuwa ni kiungo kikubwa sana kati yetu sisi na maafisa hapa halmashauri. Sisi viongozi sana ni kuwashauri wamiliki wenzetu kuhusu namna nzuri ya kuboresha vituo na kuweza kusajili vituo vyao. Kwa hiyo sisi ni kama daraja kutoka kwa wamiliki wengine na ngazi ya maafisa. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa sisi viongozi tunaifanya, na pia kuwaunganisha wamiliki wote kuwa wamoja, na tunapokuwa na jambo letu sisi ndio tunao wakusanya kwa pamoja kwa ajili ya kulizungumzia hilo.
Idi Mkambala ni mwenyekiti wa wamiliki wa daycare katika mkoa huu wa Pwani, lakini pia ni katibu wa Daycare Tanzania. Ninaongelea swala zima la kongamano ambalo linashirikishwa daycare zote na nyumba salama katika tarehe 29 na 30 katika ukumbi au katika uwanja wa chuo cha ustawi wa jamii pale Bamaga Mwenge. Naomba shime ndugu jamaa marafiki tujumuike kwa wingi kuja kusikiliza yahusuyo jamii zetu, yahusuyo ustawi wetu wa kulea watoto na wazee wetu katika mazingira yaliyo sahihi. Baada ya kusema haya, karibuni nyote wamiliki wenzangu wa daycares hasa wa mkoa wa Pwani, tukajaze uwanja ili tuwe wengi zaidi. Mfano, faida yake ya kwanza, kutakuwa na zoezi zima la usajili wa vituo vya kulea watoto mchana, lakini pia kunakuwa na usajili wa nyumba salama na makao ya wazee.